Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tumekuwa na afya njema na tumekuwa na wakati mzuri tangu tumeanza maandalizi katika msimu 2026-27. Lakini pia niliwamisi sana ndugu zangu wanahabari kwa sababu msimu uliopita mlitupa sapoti kubwa. Sapoti kubwa, sema tu ndio hivyo, bahati mbaya hatuendi kushiriki mataifa. Tumemaliza nafasi ya 5. Lakini nami tungeshiriki mataifa, mimi ningekuwa tunakodia ndege, waandishi wote tunaondoka nao, tunakwenda kupambania michuano ya kimataifa. Lakini kwa sababu tunajua msimu huu tutakamilisha malengo, msijali, tutapanda ndege pamoja, sio mnaenda mnasafiri na basi. Mkienda kushiriki michuano ya kimataifa TRA, tunaondoka pamoja na ndege moja. Kwa hiyo kesho sasa tunakwenda kwenye ile mechi nyingine, kwenye burudani ya pira kodi, pira risiti, pira makadirio, pira idras, pira mapato, pira mashine EFD, pira miaka 30 ya TRA. Tumekuwa na maandalizi mazuri katika pre-season na tumecheza mechi yetu ya kwanza dhidi ya JKT Tanzania. Na muda wote nilikuwa nazungumza nasema kwamba TRA United Sports Club ndio timu pekee ambayo imefanya usajili wa wachezaji wenye quality ya kombe la dunia. Nafikiri watu wote tulikuwa tunatazama wachezaji ambao waliitwa kwenye mataifa yao kucheza kombe la dunia. Kwa hiyo ile krimu ambayo mlikuwa mnaiona sasa hivi ndio imehamia katika timu ya TRA. Wale ambao walifanikiwa kuitazama TRA katika mechi iliyopita dhidi ya JKT, kila mtu ameona. Wamemuona Messi, wamemuona Mbappe, wamemuona Ronaldo, wamemuona kina Ashraf Hakimi, wamewaona wachezaji wazuri wengi bora ambao tulikuwa tunawashuhudia kwenye kombe la dunia. Sasa kesho tunakwenda kucheza mechi dhidi ya Azam FC. Tunakwenda kunywa supu ya mbwa ikiwa bado ya moto. Mimi mhehe kule kwetu Iringa, nikimwambia babu yangu mzee Mwagala wakati huo, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, ninataka kunywa supu, alikuwa ananichinjia kambwa. Anatengeneza supu ya moto, unaika pilipili, ndimu, afu unajua Iringa kuna baridi na ulanzi unakunywa, unahisi kweli umekunywa. Kwa hiyo kwa nini nasema mechi ya kesho ni kama supu ya moto? Ni kwa sababu mechi iliyopita katika msimu uliopita Azam FC walikuja Arusha, tuliwafunga magoli 4-1. Kwa hiyo ile kitu, kile kumbukumbu tunazo, na ndio maana umeona hapa hata Ashimuibu hajaja, kwa sababu anajua atakuja hapa atazungumza nini, na anajua kabisa kwamba kesho kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea. Kwa hiyo sisi maandalizi tumekamilisha kwa 100%. Wachezaji wetu wako vizuri, wana hari, wana moral, na malengo yetu sisi msimu huu ni kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tumeanza mechi ya kwanza na JKT, tumetoa sare, lakini mechi ya kesho timu bora tena hasa tena hususani ambayo ina kikosi cha kombe la dunia haiwezi katoa sare mara mbili. Mechi ya kesho sisi tunaenda kwa ajili ya kupata alama 3, na ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu ukiangalia quality ya wachezaji wa TRA hauwezi kufananisha na timu yoyote ambayo inashiriki ligi kuu. Yaani sisi leo ukituambia kwamba katika timu ambazo zimefanya sajili, role model wetu hapa labda wa timu ipi tunaweza tukakutana nayo au tunaweza tukajilinganisha, hakuna hata moja. Badala yake timu hizo nyingine ndo zinaweza zikasema kwamba kwenye wale wachezaji wa TRA pale, hivi sisi tuna uwezo wa kusajili mchezaji ambaye anacheza katika timu ya TRA. Kwa hiyo ile burudani sasa ambayo watu walikuwa wanaisubiria kwa hamu, ligi imeshaanza. Burudani pekee msimu huu unakwenda kuipata katika timu ya TRA. Na unaanza kuipatia kuanzia lini? Tunakwenda kuendelea pale ambapo tuliishia mechi dhidi ya JKT. Na katika kitu ambacho nataka niwaambie ni kwamba Azam FC tulivyowafunga kule Arusha walijitetea sana. Kwa hiyo sasa tunataka ule utetezi wao, hatutaji tukiwafunga kesho wajitetee kama walivyojitetea kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mimi nawaambia Azam wahakikishe wanafanya maandalizi yao vizuri. Yaani wamwambie daktari aanze kupima mchezaji mmoja mmoja, nani ana malaria, nani anaumwa tumbo, nani ana hiki, nani ana kile, ili kesho tutakapokwenda kuwafunga wasije wakatuletea zile sababu ambazo walizungumza wakati ule kwamba kulikuwa kuna baridi, kwamba si tuliumwa, sijui tulifanya hivi. Hapana. Kwa hiyo ninachopenda kuwaambia Azam FC, chonde chonde, fanyeni kila mnachokiona nyinyi kwenu kwamba mnapokwenda kukutana na TRA, kwa sababu ukiwa na wachezaji ambao wana uwezo, kama una hofu na wachezaji wako uwezo wao ulivyo, utakwenda kujua wachezaji wako kipimo chao kizuri ni pale ambapo wanakwenda kukutana na TRA. Yaani wewe kama umecheza na timu nyingine ukaanza kujisifia kwamba una wachezaji wazuri bado, lakini ukikutana na TRA ndio unajua kabisa kwamba hapa tuna nafasi ya kuweza kujitutumua, tukasema kwamba sasa.
Timu hii au timu yetu sisi imesajili vizuri, lakini ni mpaka ucheze na timu ya kikosi cha kombe la dunia. Karibuni kwa maswali. Amna.
Kuna baadhi ya wachezaji hawakucheza kwenye mchezo wa kwanza kutokana na sababu mbalimbali, tena pengine kwenye mchezo huu kuna full squad kuelekea kwenye mechi ya kesho.
Au nijibu hilo au kuna lingine tena? Ambacho naweza nikazungumza ni kwamba sisi TRA tuna wachezaji 36 msimu huu, na ambao wanakwenda kucheza pale ni wachezaji 20. 11 ndani, wachezaji 9 wanakuwa kwenye benchi. Kwa hiyo hatuwezi tukacheza wachezaji wale wote 30. Na katika kipindi ambacho kocha wetu Etienne Ndayiragije anapata changamoto katika kufanya selection ya ile first 11 ni msimu huu. Kwa sababu unayemwanzisha yuko moto, unayemweka benchi yuko moto. Kwa hiyo unashindwa kuelewa kwamba ni mwanze yupi. Kwa mfano kama mechi ambayo imepita tulianza na golikipa Daniel Mgore. Lakini kwenye benchi kulikuwa na Jean Noel Amonome, golikipa bora na namba 1 katika timu yetu ya TRA na katika bara la Afrika. Na golikipa ambaye alimaliza akiwa na clean sheet 14. Sasa unaweza ukaona kwamba ni kwa namna gani ambavyo kocha anapata mtihani. Akiangalia kwenye mazoezi Mgore yuko vizuri, akiangalia kwenye mazoezi anamuona Monome yuko vizuri. Kwa hiyo ninachoweza kuzungumza ni kwamba yeyote yule ambaye kocha atakuwa ameona kwamba kutokana na mbinu, mipango ya mechi ambayo anaiona kwamba hii tunaweza ikawa kwetu ni bora, basi wataonekana. Lakini hakuna kikwazo kingine chochote ambacho kinapelekea labda mchezaji fulani kutokucheza, na ndio maana tuna wachezaji 36. X Factor anatoka wapi? Sawa, sisi TRA tulitambulisha namba 6 Salmin Hoza, ndio tulitambulisha namba 6 wetu. Hizi X Factor hizi ni kama vile unataka kula labda ubwabwa na maharage, unabadilisha sasa Kiswahili, unasema ninakula wali na maini. Unajua wakati ule mtu akwambia kaangalia kama maini yameiva, yanakuwa ni nini? Yanakuwa ni maharage, lakini kitu ni kile kile. Kwa hiyo hakuna mimi tafsiri ambayo nikiambua X Factor ni yule mchezaji ambaye there's no one ambaye anaweza akasema hivi kweli yule mchezaji anaweza akacheza kwenye hii timu. Yaani ndio tunazungumza X Factor. Sasa wewe mtu alishakuja, alishafanya kazi, akaondoka. Hiyo X Factor inatoka wapi? Hebu labda tuulizane. Kwa hiyo sisi, yani hiyo ni sentence tu ya kubadilisha uji kuwa nini, lakini uji ni ule ule, ila unautafutia sentensi ya kuweza kuzungumza. Kwa hiyo sisi hatujawahi kusema kwamba sisi tuna X Factor wetu sio nani. Sisi tulitambulisha namba 6 Salmin Hoza, bonge moja la kiungo. Yani ni mchezaji ambaye huwezi kukutana naye sehemu nyingine yoyote zaidi ya kuja kumkuta kwenye timu ya TRA. Hizi msidanganyike, labda ile X factor, yani hizo ni terminology tu, lakini sentence ilikuwa ni ile ile. Huwezi ukaja ukatuambia una X factor lakini alishapita akaondoka afu anarudi. Huyo sio X factor. Yani huyo ni used ambaye tayari ulishamtumia, kwa hiyo anakuja tena unaendelea kumtumia tena. Kwa hiyo sisi hatujawahi kusema tunatambulisha X factor, hatujawahi, ila tulitangaza namba 6 wetu ambaye ni Salmin Hoza. Ninachofurahi sasa hivi kila mtu anapiga simu anatuulizia TRA mchezaji wenu Tobias Otieno mlimtolea wapi? Mwingine anatuuliza yule Messi wetu, sitaki kumtaja jina, mtu anaweza akaondoka na jina. Yule Messi wetu alikuwa anasumbua juzi kwenye mechi yetu ile na JKT. Fupi, si ndio? Yaani yule ukimweka yeye na Messi wanatembea kwenye ulimwengu mmoja, kwenye njia moja. Kwa hiyo ambacho naweza nikazungumza kwamba yani kwa sasa hivi ukiwaambia Watanzania, ukifanya interview kwa Mtanzania mmoja mmoja, ukizunguka ukisema jamani, tutajie timu tangia tumeshamaliza kucheza raundi ya kwanza, tutajieni mchezaji ambaye ni timu ambayo ni the best, imefanya vizuri na itaenda kuleta ushindani, kila mtu atakwambia ni TRA. Kwa nini? Kwa sababu tayari wameshaona kitu ambacho kipo. My dear, sisi msimu huu hatutaki utani. Yaani tunachokihitaji, tunataka tukashiriki michuano ya kimataifa barani Afrika. Sawa eh? Michuano ya klabu bingwa barani Afrika ndio ambacho tunataka kwenda kushiriki. Na tunashiriki vipi? Tunashiriki kwa kwenda kufanya vizuri. Yaani swala letu la kwanza ni nafasi ya kwanza, tumekwama ni yapi, lakini mpaka sasa hivi hatujaona timu ambayo inaweza sisi ikatukwamisha TRA tukashindwa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kwenye hilo mimi niwatoe hofu Watanzania, walipa kodi na ndugu zangu wanahabari, mtakuwa mnakuja kuitazama TRA huku mmechukua nini? Cappuccino, si ndio? Inaitwa cappuccino ile, si ndio? Na nini? Na popcorn. Si ndio? Na popcorn zako unakuja unakula, unaitazama nini? Unaitazama timu ya nchi, timu ya lipa kodi inatoa burudani, pira kodi, pira risiti, pira makadirio, pira interest, pira mashine ya EFD.
Kwa hiyo tutegemee mwendelezo wa pale mlipoishia msimu uliopita, lakini pia mmejipanga vipi sasa kukutana na hao ma X-Factor?
Yaani ma X-Factor, mimi ukinitajia ma X-Factor sijaona X-Factor hata mmoja. Ndio kwambia X-Factor tafsiri yake ni kwa lugha nyingine ni wale ni zile used ambao tayari walishatumika, kwa hiyo wameenda, wamesurvive, wakashindwa, then wakafanya nini? Wakarudi. Kwa hiyo TRA huwezi kukutana na mtu wa sampuli hiyo. Na ndio maana nimekuambia kwamba hiyo ni terminology tu. Yaani ni sawa uniite Christina, umemwona wapi Christina? Mtu akwambia Tina. Lakini alikuwa anamaanisha nani? Alikuwa anamaanisha Christina. Kwa hiyo sio kwamba eti umemwona wapi Christina hapa kwambia Diana. Yaani umemwona Christina, umemwona Tina. Yaani ni yule yule, sema tunabadilisha terminology za kuweza kufanya, za kuweza kuzungumza. My dear, X factor hapa sijamuona. Yaani hakuna. Yaani hakuna. Na timu ambayo inaweza kuleta X factor ni TRA United peke yake. Hakuna timu nyingine, hakuna. Ndio maana sisi hatukuja tukasema safari hii kwa sababu tuna usajili wa kombe la dunia tukamtambulisha namba 6 wetu ni Salmin Hoza. Hatukutaka vipengele vingine. Kwa hiyo ukiniambia kwenye issue ya X factor, hakuna timu inaweza kuleta X factor hapa. Hakuna. Yaani haijawahi kutokea zaidi ya TRA United Sports Club. Na huenda hilo zoezi sisi tukalifanya kwenye dirisha dogo. Tunaangalia kwanza upepo tunapokwenda, tunaendaje katika ili dirisha kubwa, hii miezi kadhaa hapa kuanzia huu mwezi wa 8 amini mpaka mwezi wa 12 tunapoingia Januari. Timu pekee inaweza kuleta X-Factor ni TRA. Kwa hiyo hao wengine ambao wanaambia X-Factor alafu unataka ukae unatulia. X-Factor ni nani? Ameletwa si yule yule. Kwani nyinyi hamumjui? Si kila mtu anamjua. Yes, hata mwanangu anamjua. Kwa hiyo sio kitu kipya. Kitu kipya cha X-Factor atakuja nacho TRA. Biashara asubuhi. Biashara asubuhi tunasema mahesabu jioni. Yaani mimi siwezi kufanya biashara nikaanza kuipigia mahesabu ya jioni saa 12. Lazima nianze kama biashara yangu mimi inafungua saa 12 asubuhi, ninaanzia kuipigia mahesabu saa ngapi? Saa 12 asubuhi. Nikifika jioni nafanya nini? Nafunga. Kwa hiyo kwa namna ambavyo sisi tumeona, kwa sababu baada ya kumaliza msimu sisi tulikaa tukaangalia wapi ambapo tulikwama, tukashindwa kumaliza nafasi ya 4 na badala yake tukamaliza nafasi ya 5. Na ukiangalia kwenye nafasi ya 5 na ambaye amaliza nafasi ya 4 tulikuwa na point kama 3 around 4 ndo ambazo sisi zilituzuia kuweza kufika. Sasa mpaka timu imefikia hapo, tunakwendaje sasa kujipanga kwenye msimu unaokuja? Kwa sababu hakuna, ukiangalia ile top 4 iliyomaliza msimu ujao, hakuna hata moja ambayo inatufikia. Na ndio maana mimi nilikuwa naambia sisi TRA tulikuwa tunashinda mechi zetu kwa nguvu zetu wenyewe. Hakuna nguvu za walimwengu ambazo zilikuwa zinatumika sisi, hakuna. Zilikuwa ni nguvu zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo ndio maana kuhakikishia tu kwamba ubingwa nina nafasi kubwa ya kuanza kuuzungumza sasa hivi, kwa sababu tayari nimeshaona kikosi changu kilivyo. Mimi sasa hivi huu mwili wangu sitaki kufanya hata diet. Sitaki kufanya diet kabisa. Yaani nitanenepa kwa sababu najua muda, kila mechi kwangu mimi itakuwa ni furaha. Kila mechi kwangu itakuwa ni furaha. Unaweza kushangaa hata kwenye mlango hapa mimi nikashindwa kupita. Kwa hiyo ndio maana na uhakika wa kusema kwamba TRA United Sports Club msimu huu tunakwenda kuchukua ubingwa. Ligi Kuu ya NBC Soka Tanzania Bara, michuano ya CRDB Bank Federation, Kombe la Mapinduzi, Mungu akijalia tutakwenda kushiriki, na Kombe la Muungano tutakwenda kushiriki. Kwa hiyo haya makombe yote, ambaye anajua kabisa kwamba anayo makombe, basi aanze kurusha, kwa sababu ni ndoto ya kila Mtanzania kutaka kuiona TRA inachukua nini? Inachukua ubingwa. Sasa sisi ni nani tusiende kujituma, tusipambane ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwapa Watanzania burudani ambao wanaitaka? Haiwezekani.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku, licha ya kwamba tayari yanafahamika?
Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.